Kurasa.
Mtazamaji wa EATV, karibu katika Kurasa upate dakika chache za kuletea machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Zaidi ya wakazi 100 katika kitongoji cha Miembeni, kijiji cha Karangai, wilayani Arumeru mkoani Arusha, wapo hatarini kupata magonjwa ya mlipuko kutokana na kukosa huduma ya maji safi na salama na kulazimika kunywa maji machafu yanayotiririka katika mfereji. Wakizungumza na EATV, wakazi hao wanaeleza namna wanavyoathirika kutokana na kukosa huduma za maji safi na salama, ikiwemo kuugua magonjwa ya tumbo mara kwa mara.
Maji ndio yanasababisha unasikia watu wanapata matumbo ya kuhara, kipindupindu na kadhalika, mwiba za kutosha, kwa sababu hatuna maji. Sisi watu wanakunywa maji machafu. Maji yaliyokuwepo ni maji ya kumwagilia, sio maji yanayofaa kwa ajili ya matumizi ya binadamu.
Maji tunayotumia sisi ni kama unavyoyaona haya, ni maji yanayotoka korongo la mto Kitukuletwa. Haya maji yanatoka kwenye mashamba ya mipunga kama unavyoyaona rangi yake ilivyo, yanatoka kwenye mashamba ya mpunga, sehemu moja inaitwa Manyata hapo juu. Ndio maji tunayokunywa sisi. Tuna adha, tunaathirika na magonjwa mengi.
Kuanzia miaka ya 1975 hatuna maji, ndugu watangazaji, lakini mpaka leo hatuna maji, bado watu wanapata shida.
Baada ya kuona ukimya umezidi na baada ya sisi tumeshapeleka malalamiko yetu kwenye ngazi za juu, tumekwenda kutafuta wafadhili ambao tukapata shirika likaja hapa likaangalia maji machafu kweli na lenyewe likaridhika kuja kutuwekea mabomba, lakini hata hivyo wameonyesha tu nia, lakini bado hatujaona hilo bomba hata moja tukuwekewa hapa.
Baadhi ya wanakijiji wa Mayamaya, kitongoji cha Zamahero, wilaya ya Bahi mkoani Dodoma, wamesema wanaamini hali ya maisha ya wananchi wa kijiji hicho itabadilika kutokana na kuwapo kwa uwekezaji wa kilimo cha zao la vanila ambao umeanza hivi karibuni. Wakizungumza na EATV kwenye mashamba ya uwekezaji wa kilimo hicho, baadhi ya wanakijiji wamesema kutokana na hali ngumu ya maisha wanayokabiliana nayo, wanatarajia uwekezaji wa zao hilo kuwanufaisha kibiashara.
Hili zao kwa kweli litatupa fursa kwa sisi vijana. Kwa kweli tumehamasika, litatupa ajira, tulikuwa hatuna ajira. Kwa hiyo kwa sasa hivi tunapoangalia kila siku tunapata ajira kupitia hili zao.
Umeleta manufaa kiasi fulani cha wafanyabiashara, kama kipato kimeongezeka at least tofauti na zamani.
Jumuiya ya wanawake wa Chama cha Mapinduzi UWT wilaya ya Mbeya mjini mkoani Mbeya wataondokana na adha ya kuombaomba na kuchangisha michango kwa ajili ya shughuli za uendeshaji wa jumuiya hiyo baada ya mbunge wa viti maalum kutoka mkoa wa Mbeya Suma Ikenda kuwapatia mashine mbili za kusaga na kukoboa ili kuimarisha uchumi wa jumuiya hiyo. Wakizungumza wakati wa kupokea mashine hizo, baadhi ya wanawake wa jumuiya hiyo wilaya ya Mbeya wamempongeza mbunge huyo kwa kuwaondolea adha hiyo ya kuchangisha fedha wakati wa kutekelezaji wa shughuli mbalimbali wa chama na jumuiya.
Natumaini wanawake wa Mbeya mjini umetuondoa katika ile hali ya omba omba, hali ya kuwa na umaskini kwa kupitia hivi vyombo ambavyo umetuletea. Nikuhakikishie wanawake wa Mbeya mjini tuko makini na vitaenda kufungwa mahali ambapo kazi itafanyika na uchumi Mbeya mjini wanawake hawa sio muda mrefu utaenda kubadilika, kwa sababu tutakapokuwa tunakuja kwenye vikao hakuna ile ya kusema hata katibu wetu atahangaika kwamba hawa wanawake watakaeje kwenye vikao.
Kivu na ni wakina mama waelewa. Nina imani huu mradi tutakaa, tutazungumza, tutachagua kata ambayo tunaweza tukaweka mradi huu.
Mstari 31 mkasome kuanzia 10 mpaka mwisho. Mwanamke anatakiwa afanye kazi kama merikebu masaa 24. Mwanamke mwenye hekima huamka asubuhi na mapema akaifanya kazi yake iliyo njema. Mwanamke mwenye hekima hununua mashamba kwa hela zake mwenyewe.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tafadhali usiache kuangalia Kurasa. Kwa niaba ya wote walioshiriki kukuletea Kurasa, jina langu ni Malik Mansur. Nikutakia utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea hapa EATV.
Kurasa.